Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko mitandaoni. Bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada AUNTEZEKIEL, jumbe ambayo aliweza kuandika kuhusiana na maisha tunavyoishi, ndio tubadilike sometime, kwa sababu hatujui kesho yetu, na wale watu ambao tunaona ni wa muhimu kwetu, ni wa special kwetu, ipo siku watatubadilikia, na siku matatizo yakitukuta huwa wanajiweka mbali sana. Wale ambao wanakuja kukusaidia ni wale watu ambao ulikuwa unawadharau, wala ulikuwa unahisi kabisa huyu aweze kuwa rafiki yangu kwa jinsi ya muonekano alivyo, vitu kama vile. Ujumbe ulikuwa unasema kwamba ulikuwa ni ujumbe wa mwanadada AUNTEZEKIEL, ulikuwa unasema kwamba watakao kuchimbia kaburi huwa ni watu wa kawaida sana, ni wale ambao unawaona hawana hadhi ya urafiki na wewe. Marafiki zako watapita saluni na watajipulizia marashi na kisha ndo watakuja msibani na watakaa mbali kidogo na vumbi la kaburi. Ukielewa kifo utaelewa maisha na utajua namna ya kuishi na watu. Huyu hapa Juma Lokole akaja kusema kwamba, akaja kupost na kuja kusema kwamba akachukua ujumbe wa AUNTEZEKIEL na kuja kupost na kusema kwamba mimi ndio maana nakupenda AUNTEZEKIEL. Umeandika kitu kikubwa sana. Mimi naongea mpaka na machizi, sitaki mambo ya kuvimba kishamba. Kwamba AUNTEZEKIEL ndio maana nakupenda sana. Umeongea kitu kikubwa mno, ndio maana mimi huwa naongea hadi na machizi, sitaki kuvimba. AUNTEZEKIEL akaja kusema kwamba kwa mtu anejua, kwa mtu huyu by the way ni shabiki wa AUNTEZEKIEL, anasema kwamba kwa mtu anayemjua vizuri Mama Nono anajua ni kiasi gani alivyo mtu poa kuvimba kwake mwiko. Anasema kwamba maana mwisho wa kuvimba ni kupasuka. Anasema kwamba ni upuzi tu kakopi huyu kutoka kwa DJ Feti. Anasema kwamba naye kakopi huko aisee, asitusumbue. Anasema kwamba wengine watakuwa kiduka cha mangi karibu wanapiga moja moto moja baridi. Anasema kwamba Juma wewe unatudanganya bwana. Anasema kwamba amekopi huyo. Anasema kwamba huyu binti leo kaandika point sana kiukweli, nimependa ujumbe wake. Anasema kwamba Juma mbona ulinivimbia yule, mbona ulimvimbia yule mdada aliyekwambia umuoe, halafu nasema kwamba huwa uvimbi. Juma Lokole wewe ni miongoni mwa watu ambao wanavimba. Kwamba alimvimbia yule mdada ambaye kuja analia anataka unioe, vitu kama hivyo. Anasema kwamba ni kweli kabisa, tuishi kwa upendo, tupendane, tuache kuwa na chuki na roho za ajabu, maana tunaishi mara moja afu tunaondoka. Ni bora ukampenda tu mtu, maisha mengine yakaendelea. Wanasema kwamba sema kitu kimoja wanachofanya hawa wachimbaji wa siku hizi, nao wanataka wapewe pesa ya kuchimbia. Wanasema kwamba huna baya Juma Lokole, nakupenda sana we mkaka. Wanasema kwamba Juma AUNTEZEKIEL akili kubwa sana siku hizi, anaandika vitu vya point sana. Wanasema kwamba mbona ulimvimbia Amina aliyekuwa anataka umuoe lakini ukakataa. Unajua kuna tofauti ya kumvimbia mtu. Kwa mfano mtu anakuja anakuambia nataka nikuoe, alafu wewe huna mpango kwa kipindi kile. Mtu anakuambia nataka tuanze kuishi wote, hujajipanga. Kwanza anakujuaje kama wewe? Kwa mfano mimi aje hapa mwanamke ananiambia kwamba nataka niishi na wewe. Yaani anaanza kusema mimi nakupenda. Wewe unajuaje kama mimi ni mwanaume perfect? Unajuaje? Yaani unajua vitu kama vitu vingine lazima hata kama mtu anakuja unamkataa, unakuwa na sababu zako za msingi. Unajua unakuta mimi sina nguvu za kiume, alafu mtu anasema kwamba nataka niishi na wewe. Unasema kwamba huyu dada mpeni Pepsi bili, nitalipia mimi. Unasema kabisa wacha kuvimba vimba kama Manara, ro kusa wewe pole mwaya. Unasema kwamba we Juma jamani, mimi najua hujui kuringa baba. Unasema tuvimbe tu mtajua hamjui, tuvimbieni tu mtajua hamjui, sisi ndo wachimba makaburi. Unasema kwamba mimi mbona umenichunia Juma Lokole? Unasema kwamba na huu ndio ukweli. Juma nakutumiaga meseji na kusalimu lakini hujibu. Unasema ni kweli kabisa. Unasema kwamba nakumbuka siku ile tumemsalimia Juma akatuvungia baby, unakumbuka? Alafu leo yote anakuja kujitoa, anasema kwamba yeye huwa anaongea na watu wote hadi machizi. Wanasema kwamba ni bora zaidi kuwa peke yako, maana hata ukifa hakuna atakayeachwa aoze ganda, itaokotwa tu. Marafiki na watu wa kawaida ni sawa tu. Sikaandika nini? Ni bora zaidi kuwa peke yako, maana hata ukifa hakuna atakayeachwa aoze. Kazi. Anasema ila anti kiukweli hana maringo na maisha yoyote anaweza kuishi. Yuko vizuri sana huyu mdada. Anasema kwamba kwa kweli nimependa ujumbe. Anasema Juma yule dada wa kusema anatafuta bwana, mbona kama hayupo serious, anajua huyu mdada okay, yule mdada ambaye anakuwa anatembea na mabango anadai kwamba anataka kuolewa, anatafuta mwanaume.
Kwa hiyo hapa sasa kama kabla hayuko serious, inaonekana huyu jamaa ameshamjaribu, ameshagundua huyu mwanamke hayuko serious. Anasema kwamba ilikuwa mwezi wa 4, sasa kwamba wakichimba, okay, anasema kwamba Juma acha uongo, mbona tulikutana sehemu nikakuongelesha ukajifanya usikii. Wanasema kwamba huna haya, mbona unasema vibaya mno. Wanasema kwamba fact mwambie aagize togwa anywe nitakuja kulipia. Sasa kwamba da Juma naomba namba za Aunt Ezekiel please, maana da nimefurahi sana, kanifariji, nimefarijika na ujumbe wake mzuri sana. Wanasema kwamba amesema amesaha na miwani ya tinted huku, okay, kwamba amesahau kwamba hao mashoga zako watakuja na miwani ya tinted huku akinywa moja baridi moja ya moto. Wanasema kwamba umeongea mpaka na machozi ila ndugu zako hawapokei simu. Wanasema kwamba copy na paste hawezi kuwa na busara za kuandika hivi. Toka lini huyu mwanamke akawa na akili? Jamani, watu mbona tunachukuliana poa sana? Ndio nyinyi hawa ambao mnachukuliana poa sana. Wanasema kwamba yani Juma uko poa sana. Nakumbuka 2018 nilikutana na wewe airport, sote tulikuwa tunaenda nje. I say huna malingo kabisa. Nilikusalimia ukanitikia vizuri sana, tena full tabasamu. Mungu akuweke sana na kupenda Juma Lokole. Wanasema kwamba wewe si nilikuona Dubai nikakuita ukajifanya kiziwi Juma Lokole, alafu unajifanya eti oh mimi waga nasalimiana na kila mtu. Wanasema kwamba huna lolote, mbona unamtukana bosi wetu kila siku Mo. Unasema kwamba well said Aunt Ezekiel, nakupenda mno, barikiwa sana Juma Lokole, endelea kujibu emoji, endelea kujibu emoji tu. Ukifa leo mimi nitakuposti na kukuombea Mungu akulaze mahali pema. Wanasema kwamba huwaga ana akili sema, sometimes mapenzi yanampeleka puta huyu mwanamke. Wanasema kwamba acha uongo, mbona mimi unanivimbia hata comment kujibu tu ni shida. Juma Lokole, usijifanye unawapenda watu wakati unanivimbiaga mimi hapa. Unasema kwamba warai Juma, kweli hili na kusifu mimi nikikukuta sehemu yoyote na kupigaga kelele kokoe, yani ukisikia lazima ujibu tena vizuri tu, una watu Juma wewe. Wanasema wasinge kuloga Aunt Ezekiel ungekuwa chair girl wa taifa. Wanasema kwamba ni kweli kabisa alichokiandika huyu mdada, jamani, marafiki wengi ni wanafiki, utazani wao wataishi milele, cheka tu, lakini siku ya kupata matatizo wanajiweka kando. Hawa sio watu wa kuishi nao. Wanasema tafuta hela mdogo wangu, msiba wa tajiri vijana uchimba bila kuambiwa na kuja kuzika huwa wanaomba ruhusa ya kuja msibani. Hizo kwa ni baadhi ya comments za watu hapa kwa Juma Lokole baada ya kuwa ameposti ujumbe wa mwanadada Aunt Ezekiel na kusema kwamba Aunt Ezekiel umeandika ujumbe mzuri sana na wa maana na unafunza, una mafunzo. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment na sisi tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.